Na wewe ndio mtu wa taarifa ya klabu.
Mm.
Na Cedric Kaze ana sehemu mbili ambazo ana sehemu moja, sehemu ambayo alishafanyia kazi. Alifanya Yanga akiwa kama kocha mkuu, akashindwa, baadaye akaondoka, akaja mara ya pili akawa kama kocha msaidizi. Wai Namungo amemchukua kati ya awali, Yanga alivyokuwa kama kocha mkuu alishindwa, lakini alivyorudi kama kocha msaidizi akaonekana akafanya vizuri chini ya mwalimu Nabi.
Nabi.
Lakini sasa hivi Namungo wai Namungo inamchukua, kwani Namungo hii ambayo tuko tunaitegemea, ukumbuke misimu miwili au mitatu nyuma iliyopita ilishiriki michuano ya shirikisho, si ndio?
Yes.
Yeah.
Why Cedric Kaze?
Da, I say. Swali lako lina maana yake sasa hapa tutakuwa na wai nyingi sana.
Mm. Mm.
Tutakuwa na KMC, utawauliza kwa nini Morin alikuwa kocha wa vijana wa Azam, nimempa timu ya wakubwa.
Yes. Mm. Ndio.
Utakwenda tena utawauliza kina Mkwasa wameshawahi kuwa makocha wasaidizi, kwa nini unampa timu?
Mm. Ndio.
Hemed Suleiman Morocco ni kocha msaidizi wa national team, kwa nini wewe Geita unampa timu?
Sawa.
Sasa
Kwa hiyo mi nafikiri kocha anapewa timu kwa kuangalia qualifications zake
Sawa.
ndio.
ambazo Cedric Kaze qualification zake zimezidi zile zinazohitajika.
Mm.
Okay.
Yeah. Anazo na zingine zimezidi.
Ndio.
Na swala la duniani kote walimu huwa wanaajiriwa kwa ajili ya kufukuzwa.
Na kufukuzwa.
Ndio.
Yeah, of course.
Yeah. Kwa hiyo sio sawa ukisema
Mm.
Ten Hag kwa kuwa alichukua makombe na Ajax huku Manchester hachukui.
Ndio. Basi ataweza kuchukua na United. Mm.
Na mwingine Guardiola ameshindwa na Bayern
Lakini
Bayern, yes, ameenda
lakini amechukua
Man City.
kuchukua na City.
na Manchester City. Kwa
Yes.
Yeah.
hiyo hiyo ndo football,
Football.
Kikubwa mliangalia qualifications na kawin qualifications ambazo mlikuwa mnazihitaji.
ndio makocha zinazidi, yani qualifications za Cedric Kaze zinazidi.
Yes. Mm. Ndio. Sawa. Bwana Kesi.
Yeah.
Na nakumbuka mwanzoni mwa ligi, kabla ligi haijaanza, wakati timu zipo pre-season, niongea na katibu Bwana Suleiman Ali, nikamuuliza kuhusiana na Dennis Kitambi, akaniambia kwamba Kitambi bado yupo na atasalia kuwa mwalimu mkuu wa Namungo. Labda ni sababu zipi ambazo ziliwafanya nyie mfikie maamuzi ya kubadilisha yale maamuzi ambayo mlikuwa nayo hapo awali?
Dennis Kitambi contract yake na Namungo ilikuwa ni kocha wa interim,
Muda. Kwa muda.
Kwa muda mfupi.
kocha wa muda, lakini ni kocha ambaye amefanya performance kubwa sana.
Ndio. Mm.
Amefanya performance kubwa sana. Alitoa timu eneo moja kuipeleka eneo lingine. Sasa wakati unataka kuboresha benchi la ufundi, unaangalia kitu alichokileta Dennis Kitambi, unaona ni mtu ambaye anapaswa kuendelea kuwepo.
Ndio.
Kwa hiyo pale kuna Dennis Kitambi, kuna Shadrack Nsajigwa Fuso, kuna head coach Cedric Kaze.
Mm. Ndio. Cedric Kaze.
Unajua
Kwa hiyo Kaze yeye alikubali kufanya kazi na hawa,
nao.
ama nyinyi alivyokuja pale mkamwambia bwana kuna huyu na huyu, je, uko tayari kufanya nao kazi au la?
Contract za Dennis Kitambi na Shadrack Nsajigwa zilikuwa bado zinaendelea.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hivyo ni Namungo ndio iliyoajiri mwalimu.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Sawa. Kumekuwa na utaratibu. Sijui unanielewa Jackie hapa na kesi. Labda nataka sasa nimwangushie hili swali.
Yeah.
Unajua tunaishi kutokana na wenzetu wanavyofanya, eh? Tunaiga baadhi ya vitu ambavyo ni vizuri.
Ndio.
Kumekuwa na desturi ambayo sisi wa Tanzania kuna maswali mengine sisi waandishi wa habari tunauliza maafisa habari, lakini maswali mengine ni ya kitechnical, ya kiufundi zaidi.
Mm. Mm. Mhm.
Umeelewa vizuri, eh?
Mm.
Lakini wenzetu wanachokifanya before ya mechi, siku moja kabla ya mechi kunakuwa na press conference. Afisa habari anawaalika waandishi, kocha anakuwa pale, si ndio?
Ndio.
Anawaalika waandishi, kila mwenye swali amuulize kocha kwamba ni nani anayekosekana au ni yupi. Kama kuna swali ambalo la swali ambalo la kiandishi, yeye mwandishi wa habari anaweza akajibu. Why kwenu nyinyi, nirudi sasa kwenu nyinyi wote, lakini kwa wakati huo ndio upo hapa.
Yeah.
Maafisa habari wa nchi yetu sisi, vitu vyote mnavibeba nyinyi, vitu vya kiufundi ni nyinyi, vitu vya kiutawala ni nyinyi. Kuna vitu vingine of course vya kiutawala mnaweza mkala kama mmepewa taarifa, mnaweza kuongea. Lakini kuna vitu vingine vya kiufundi unakuta mtu anaweza kuulizwa mchezaji fulani, bwana hivi ilikuwaje mechi ile? Mechi ile sisi tulishinda kwa sababu ya hivi na hivi. Hii kwa kweli imekaaje? Kwa nini msiweke utaratibu kama wa wenzetu, yani kwamba na pia wenzetu pia wanavyofanya wakati mwingine wanawapa pia nafasi masponsa kutangaza, kwa sababu unakuta kocha anakwenda kwa katika ile eneo, Nyuma zile beji zinakuwa zinatangaza nani, sponsors wa club. Lakini nyinyi why kwa nyinyi haiwi hivyo?
Kanuni hajazipitia sawa sawa.
Sawa.
Ndio.
Jambo alilolisema ni jambo la kikanuni.
Ndio.
Kanuni kabisa kutoka bodi ya ligi ambayo ukikiuka unakuwa fined, unakuwa unapata penalty.
Ndio. Yes.
Inataka kabla ya mchezo kunakuwa na hiyo pre-match meeting ambayo
Ndio. Pre-match meeting. Kuna pre-match meeting lakini pia kuna
ni ya technical.
yes.
Yeah. Inamtaka kocha mkuu na nahodha wa timu ama mchezaji mwenye ushawishi.
Ndio. Mchezaji.
Sawa.
Ndio.
Ile ipo kikanuni kabisa na huwa inatangazwa kabisa.
Sawa.
Ndio.
Lakini mimi kwa mfano kwenye klabu yetu ya Namungo FC, sisi tunafanya na mwalimu tukiwa kwenye training ya mwisho.
Yes.
Tukimaliza tu ile training ya mwisho kuelekea kwenye mchezo, tunafanya na mwalimu, tunaipandisha pale kwa ajili ya matumizi ya watu wengine.
Kwenye mchezo. Ndio.
Lakini hii ya press kwa maana ya vyombo vya habari vije, huwa ni kwenye kila mchezo kabla.
Ndio.
Lakini baada ya mchezo ukiondoa ile interview ya official broadcaster ambayo inafanyikia kiwanjani, ukitoka pale tena makocha na mchezaji mwenye ushawishi ama nahodha wanakwenda kufanya mahojiano na vyombo vya habari.
Yeah, sawa.
Kibaya sasa, vyombo vyetu vya habari vingi vyenyewe story kwao zinatoka kwenye club kadhaa wanazofikiri
Yaani weka wazi tu Simba na Yanga.
Ndio.
wao ndizo zina make news kwao.
Ndio.
Kwa hivyo hilo ni jambo la kikanuni, linasimamiwa na bodi ya ligi, na of course ukilifanyia masihara unakuwa na nini?
Ndio.
Ni jambo la kikanuni, yani ni lazima, ni lazima,
Na nyie mnafanya. Na nyie mnafanya.
Sawa.
haiwezekani kukakosekana na hiyo mkutano na waandishi wa habari wa makocha, tena wanakuwa wa timu zote mbili.
Sawa. Sasa mara baada ya kukusanya pointi moja kwenye michezo miwili mkiwa nyumbani, sasa mnaanza michezo yenu ya ugenini. Na mchezo wa kwanza Septemba 20 mnakutana na Young Africans. Maandalizi yenu nyinyi kama Namungo kuelekea mchezo huo, na hasa kwenye misimu minne ambayo mpo kwenye ligi kuu ya NBC, mmekutana nao mara 8. Ndio, mkiwa mmetoa sare 5, lakini pia Young Africans wameshinda mara 3.
Yeah. Mara tatu.
Yes. Sasa mmejipanga vipi kuelekea mchezo huu? Mmekutana nao mara 8. Ndio, mkiwa mmetoa sare 5, lakini pia Young Africans wameshinda mara 3.
Yeah. Mara tatu.
Yes. Sasa mmejipanga vipi kuelekea mchezo huu?
Na sisi kwanza cha kufurahisha ni kwamba vijana wetu wote wako sawa.
Ndio.
Wako sawa. Tulikuwa tuna miss Erasto Nyoni ambaye alikuwa na shida ya nyama za paja.
Ndio. Za paja.
Tulikuwa tuna miss Christopher Oruchum ambaye alikuwa na shida ya goti.
Ndio.
Tulikuwa tuna miss Saido Branja alikuwa na shida ya kifundo cha mguu, enka.
Ndio.
Wote wamerejea mazoezini. Timu iko Dar es Salaam.
Ndio.
Ruangwa tumefanya maandalizi ya kutosha sana.
Ndio.
Tulipata michezo mitatu, yote tulicheza na Mbeya Kwanza. Unajua kijiografia tulikuwa tumebanwa.
Ndio.
Hakuna timu maeneo ya jirani.
Ndio. Ndio.
Na sisi sio wale wa kwenda kuchukua watu wamekusanyika madereva bodaboda ili tuwafunge 7 8. Tuko kwenye hiyo type.
I say.
So
Ah, kumbe kwa watu ambao wanakusanya kwa bodaboda.
unakusanya hadi inazua mtafaruku mitandaoni na nini. Hawa wanasema sio sisi, hawa nini.
Wanasema sio sisi.
Kwa hivyo tumekosa timu zile za ushindani kidogo kuonesha kile tulichokifanya sisi mazoezini kama kinaweza ka click na kikajibu kiwanjani.
Ndio.
Kwa hivyo sisi tulipanga timu ije Dar es Salaam tarehe 13 kwa ajili ya
Okay.
Ambao ni leo sasa.
kupata mechi za kirafiki. Sasa Heri bin Nur shirikisho bodi ya ligi wametuletea hiyo mechi ambayo sisi kimsingi kazi yetu ni kwenda kumaliza fungate ya Yanga.
Ndio.
Wako kwenye honeymoon, wanafurahi sana.
Fungate. Wana enjoy.
Sisi tutakwenda kuwakumbusha kazi yao ni football na watarejea, akili zao zitawakaa sawa hiyo tarehe 20.
Akili zitaka. Haki ya Mungu.
Kwa hiyo
Sawa. Reliants Lusajo kwa kipindi cha hivi karibuni haonekani kwenye kikosi cha Namungo.
Na amekosekana kwenye michezo miwili ile ya mwanzo, na yeye alikuwa na shida, alikuwa anaumwa.
Ana shida gani? Ndio.
Lakini kwenye mchezo wa pili Mwalimu hakupanga kumtumia kwa ajili ya kukwepa tu riski.
Yes.
Kwa sababu ndo alikuwa ametoka tu amerejea. Kwa hiyo mwalimu alikwepa tu riski, yuko fit.
Ndio. Yuko fit.
Ya, na yule anaitwa 10 plus material.
10 plus material.
Material. Lazima akupe goli 10.
Ndio.
Ndivyo alivyoumbwa.
Yaani panga pangua.
Lazima akupe goli 10. Iteni hao washambuliaji wenu wengine walioingia kwa makeke makubwa hivi na hivi waga wanafunga hapa magoli 5, 6.
Ndio.
Ile ni 10 plus material. Yeah.
Sawa, bwana Kesi.
Yes, tukijaribu kurudisha kumbukumbu nyuma inaonyesha kwamba msimu 2021, 2020, 2021 ndio mlifanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Je, katika hii misimu mingine iliyofuata ni nini ambacho kimewafanya mshindwe kuendeleza ile consistency ya kufanya vizuri au ya kufuzu kwenye hiyo michuano? Na je, mna mpango gani kuelekea msimu ujao? Mna mpango wa kurejea au mpango wenu upoje kuelekea msimu ujao?
Na kwa kujazia tu swali hilo, kuanzia msimu 2019-20 ambao mlishika nafasi ya 4 ambayo iliwasaidia pia kwenda kwenye michuano ya shirikisho.
Yeah.
Msimu uliofuata mkashika nafasi ya 9 kama na kumbukumbu nzuri.
Yeah.
Misimu miwili iliyofuata mmeshika nafasi ya 5. Ina maana mpo karibu kabisa na lile eneo ambalo mnaweza kwenda kushiriki kwenye hii michuano. Sasa nyinyi kama nyinyi msimu huu mmejipanga vipi ili muweze kurudi kwenye lile eneo ambalo mlianza nalo?
Na kwanza niweke kumbukumbu sawa. Sisi tulikwenda kwenye michuano ya shirikisho sio kwa sababu ya kumaliza nafasi ya 4.
Ndio.
Sisi tulikwenda kwa sababu ya kucheza fainali ya FA.
Ya FA, yes, kwa kipindi kile kabla haijabadilishwa.
Yeah. Yeah. Na sisi na Simba ndo tulitimiza hizi alama za kufanya timu ziende 4.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tulikwenda wawili.
Ndio.
Alikwenda Namungo
Alo jamaa.
Ndio.
na Simba.
Na Simba.
Ndio
Na
Alama zetu na alama za Simba
mlifanyaje?
yes.
ndo zimefanya kuna watu wengine waka join
Wakaanza kupata nafasi.
Yaani
season iliyofuata ya.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo na bahati mbaya kuna wengine ndo hao wakicheza mechi moja hawapo. Very unfortunate. Zile ni nguvu zetu sisi tumewekeza pale.
Ndio.
Kwa hivyo sisi season hii tumepanga kabisa.
Yes.
Hii ndio mkakati wetu. Kwanza mwaka jana tulimaliza nafasi ya 5, lakini hatukufurahia kwa sababu tulikuwa jirani sana na watu waliokuwa na matatizo kuliko watu waliokuwa na furaha.
Ndio. Gap la points. Ndio.
Yeah, yani wanne mpaka wa kwanza tuliachana nao sana.
Walijitenga.
Sasa this season sisi tunataka kumaliza kwenye nafasi alama tutakazopata.
Ndio.
Ikimpendeza Mwenyezi Mungu kuwa bingwa, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Inshallah, inshallah.
Tukimaliza nafasi ya pili tumswalie Mtume. Kama tutamaliza nafasi ya tatu, heri bin nuru.
Ndio. Ndio.
Tukimaliza nafasi ya 4, Yehova Shalom. Kwa hivyo sisi tunataka hizo nafasi juu mpaka ya 4.
Kwa hiyo ni ya kwanza pale mpaka ya nne.
Hapo sisi ndio tunapo deserve.
Ndio.
Unajua kuna raha. Unajua Namungo kwenye michuano ya kimataifa
Ndio.
sisi tumeweka watu wazungu wanaita footprint. Yaani ile alama tuliyoacha sisi.
Ndio.
Yes.
Ndio timu ya kwanza ya Tanzania kucheza kwa mara ya kwanza na kufika hatua ya makundi.
Ndio.
Namungo. Zingine zote zilistruggle kabla ya kufika hatua ya makundi. Zote unazozijua wewe.
Ndio.
Yeah. Namungo tena ndio ilitengeneza rekodi. Sisi tulikuwa timu ya kwanza hapa Tanzania kupata alama Sudani. Watu walikuwa wakienda Sudani wanachukua tu vichapo.
Ndio.
Sisi tulitoka 3-3 pale. Tukapata si alama, akafuata na Simba naye akaenda akapata draw. Akafuata baada ya sisi.
Kwa hiyo mlifungua njia.
Huko Morocco watu walikuwa wanachukua 6 ngapi ngapi. Sisi Mwenyezi Mungu mkubwa, sisi Raja Casablanca katufunga goli moja, Mfalme Mohamed pale. Watu walikuwa wanachukua 6 pale, ilikuwa ni aibu kwenda pale. Kwa hivyo
Ndio.
sisi tuna deserve kuwepo hapo. Tuna deserve kuwepo hapo. Na nafikiri nguvu kubwa inatakiwa kuwekwa kwa sababu pamoja na yote kila siku ligi yetu inaongezeka ubora.
Ndio. Ubora.
Hizi fedha zinazowekwa na wadhamini mbalimbali, restrictions zinazowekwa na bodi ya ligi zinafanya ligi iendelee kuwa bora.
Yes. Ndio.
Kwa hivyo wewe unavyojiandaa na wenzio sio wanakuwa wamekaa tu.
Unajua
Na wenzio wanakuwa wamejiandaa vile vile. Kwa hivyo inahitajika nguvu kubwa. Sisi nguvu hiyo tunayo, nia tunayo, na this season tutaonesha hicho kitu.
Ndio.
sawa, mimi ni